Humble Beginnings, My Story, My Testimony.
Wonderful, wonderful, wonderful. Hey, what another lovely, beautiful time that God has given unto us. Asante sana, our wonderful viewer, for tuning and opening to your wonderful channel, Look Up TV. And thank you so much. This is your host, Bishop Dr. Ken. And as normally, we usually have this beautiful program entitled Humble Beginning, My Story, My Testimony. I do believe that the Lord has kept you well, and I do believe that the Lord is taking care of you, even in this time when the world is shaken by this epidemic COVID-19. But you know what? Through God's grace, we shall conquer it. We shall overcome it. I want you not to be shaken. I want you to stand firm and to have your hope standing in God, and you shall overcome it. You shall come out as a winner and victorious. Thank you so much for tuning. I encourage you to remain there, and I know that God is going to bless you and to do good unto you. Today, we are blessed to have a certain servant of God who has visited us in our studio, and I'm happy to host him. Welcome, Reverend Njoroge. Thank you for taking your time to come to our studio. Great. It is wonderful to have you here. May the Lord God bless you. We have been having this program we entitled Humble Beginning.
Amen.
This is my story, my testimony. You know that our life is a testimony.
Yeah.
Each one of us, from where God has brought you from, from where you are born, how you are brought up, it is a testimony.
Yeah.
And you know, sometimes we glorify God even through giving our testimony. So today I want to welcome you gladly to our studio, and may God bless you. And I know our viewers are anxious to know this servant of God, Reverend Njoroge. Let me give you time to greet the viewer, and then we will get going.
Wow.
God bless you.
Thank you so much, Bishop. Watazamaji, ningependa kuwasalimia nyote na salamu za upendo wa Kristo. Kama vile Bishop amesema, naitwa Reverend Njoroge na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Asante Bishop kwa kunialika na nafurahia kuwa mahali hapa.
Asante.
Niruhusu niseme studio ni maridadi sana na mimi nitakuwa na wakati mzuri.
Asante. Asante.
Asante.
Thank you.
Yeah.
Oh, nashukuru sana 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 Reverend Njoroge. Kwanza ukiongea hiyo lugha ya Kiswahili tunafurahia sana.
Asante.
Ndio lugha yetu ya taifa.
Yeah.
Inajenga watu.
Thank you.
Tunafurahia sana. Mungu akubariki. Asante kwa kuchukua ifunza na kuja. We know ya kwamba watumishi wa Bwana wanakuanga busy, and thank you for creating your time. Mungu akubariki.
Amen.
Hata kama ingawa wakati huu ni watu kukaa kwa manyumba, naambiwa na serikali, ni serikali tukae kwa manyumba.
Kwa nyumba.
Asante sana. So katika kipindi yetu ya Humble Beginning, Humble Beginning kwa Kiswahili kusema mwanzo ulio mdogo.
Thank you.
Na Biblia inasema kwamba tusidharau mwanzo mdogo, hata kama ulikuwa mdogo mwisho utakuwa mkubwa. Hebu tujue au mtumishi wa Bwana Reverend Njoroge alizaliwa wapi? Najua watu wakiona mtumishi wa Mungu anafikiri alitoka mbinguni akaanguka.
Akashuka.
Karibu.
Asante.
Yes.
Mimi nilizaliwa Kiambu County na sehemu ya Kikuyu na maeneo ya Karai location.
Kiambu County. Kalayo pressure.
Lakini mwaka wa 1981 nilikuwa mdogo. Sasa tukahamia upande wa Trans Nzoia. Tukaenda mahali panaitwa Kitale.
Ya Kitale.
Sasa kule ndio ambapo nilikaa,
Kule kuna elimu mahindi.
mahindi mingi.
Nasikia mahindi mingi huko.
Yeah.
Umeshalima mahindi wewe?
Nimelima mahindi, nimekuwa nikilima mahindi na maisha yetu ikawa ni ya ukulima wa shamba.
Okay.
Yeah. Biashara ilikuwa ni ya shamba na ulikuwa ukitoka shuleni lazima upeleke laini kadhaa mpaka mwisho. Ukifika nyumbani mzazi anasema kazi ya leo utachunia ng'ombe majani, kazi ya leo utapeleka laini kadhaa ya mahindi na uchote maji.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa maisha ya kawaida.
Yeah.
Yeah.
Wow, thank you so much. Sasa kule Kitale mkilima mahindi ulikaa mpaka kama mwaka gani?
Nilikaa huku kutoka 1981, so hiyo nilikuwa class 3. Mwaka wa 87 nikafanya class 8, maana kuna darasa moja nilirudia.
Oh.
Nilipofika 1991 ndio nifanya form 4. So nilikaa maeneo hayo kwa hayo miaka. Hiyo miaka, yeah.
Okay. Oh, hivyo ulikaa mpaka 1991 ulipomaliza form 4.
Yeah.
Asante. Ukaendelea kukaa kule ama ulienda kutafuta greener pastures?
Katika moyo wangu nafikiri watu wako tofauti. Nilikuwa nasikia kwamba siku ile nitaweza kumaliza hiyo form 4, maana tulikuwa tumezaliwa tuko wengi. Nilikuwa naona ya kwamba wazazi wetu wanang'eng'ana kutulea, na nilikuwa nasikia ni kama nimefika form 4 ni kama nimetosha. Kama ninaweza kuwaondokea na ili niende nijaribu tena maisha mwenyewe. Sasa kwa sababu tulikuwa tumehamia kutoka huku kama vile nimesema Kiambu, ilibidi nije nirejee kwa lile shamba ambalo lilikuwa la baba yangu ili nianze kujipanga mahali pale. Yeah.
Oh. Wow, sasa ulipofikiria kuondokea uanze maisha yako, ulikaa kama uliondoka wakati ule?
Niliondoka tu wakati huo. Niliwaomba ruhusa, nikawaambiwa niruhusu, na nilikuwa nasikia katika moyo wangu ya kwamba nikitoka niamini Mungu, kuna vile Mungu atanisaidia. So walinipa baraka yao, wazazi wangu, na ninawapenda, walinilea sana kwa njia ya kiungu. Wakati tulikuwa tukianza kipindi, kuna kitu Bishop umesema ya kwamba wakati huu tuko na hii janga ambalo limeshika dunia yote. Lakini tukikumbuka mahali tumetoka, hata tutapoendelea na kipindi hii, tunaweza tia moyo mtazamaji ya kwamba Mungu ambaye ametutoa kule tumetoka mpaka sasa, bado ana uwezo na nguvu, tutamwamini na tutafaulu.
Ni kweli. Yeah.
Nakumbuka nikiwa mdogo, niruhusu nieleze kidogo tu.
Yeah.
Hadithi moja ambayo baba yangu na mama yangu hunipatia ni ya kwamba nilikuwa na ugonjwa ulikuwa very funny. Sasa hiyo mimi sikujua maana nilikuwa mdogo. Ya kwamba nilikuwa nagonjeka na kufa, nikitoka kwa nyumba wanasema nimeisha, nikifika kwa mlango ya daktari, kuna daktari anaitwa Dr. Wanene, wengi wanamjua. Nikifika pale ati tena ninafufuka. Sasa haya alikuwa maisha yangu. Na hawakuwa wanafikiria kwamba kuna siku nitaweza kusurvive. Kwa hivyo maisha hiyo ya magonjwa pale nikiwa mdogo yalinilemea. Nilikuwa mdogo sana. Na huwa nasema ya kwamba huyo Mungu ambaye alizuilia nife nikiwa mdogo alikuwa na mpango mpaka leo.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Na walipokuangalia walijua ni shida gani ilikuwa inakusumbua ama ni ugonjwa gani?
Hata si ugonjwa ambao ulijulikana, ni ya kwamba ati damu ilikuwa inaenda inapungua katika kichwa, sasa inafanya nizimie.
Oh.
Sasa daktari alikuwa ananifanyia sijui kama ni first aid ama ni nini, maana wakati miaka ilienda iliisha kabisa. Kwa hivyo kuna watoto wanashambuliwa wakiwa wadogo, na pia akiendelea kuwa mkubwa hiyo shida inaisha. Baba yangu alikuwa mtu ambaye anaamini Mungu sana.
Amen.
Na wakati mwingine nilipewa nafasi kwa hii program nikaongea juu ya babu yangu. Sasa wakati tulihamia twende Trans Nzoia, ni babu yangu alikuwa mahali pale. So baba yangu akarudi kwa babu yake kwa sababu alikuwa anataka kukaa pamoja naye, alikuwa mzee. Kuna mambo niliona kwa babu yangu na ni mambo ambayo yalifanya nianze kujua kuna Mungu. Lakini kidogo acha niongee juu ya baba yangu leo. Baba yangu kule Trans Nzoia kulikuwa na ugonjwa sana ya malaria. Maana mvua ni nyingi, mito iko, mosquito ziko nyingi. Sasa watu walikuwa wanagonjeka sana. Na usiku moja ndugu yangu alikufa. Usiku.
Oh, pole.
Akajinyosha, akakauka, alikuwa anakufa. Bishop hakufa kabisa. Lakini mimi nikiwa mdogo niliona baba yangu akimwombea. Akaomba. Mpaka nakumbuka yale maneno alisema usiku nikamsikiliza. Aliambia Mungu, wewe ndiye ulinipatia huyu mtoto na ninakuomba usininyang'anye. Akaomba, akaomba kwa ndimi na ndugu yangu akafufuka.
Wow.
Leo ni mhubiri, anahubiri pale Embu. Huwa ninamwangalia nakumbuka. Sasa imani ya kuanza kuona ya kwamba Mungu anaweza, nilianza kuona kwa baba yangu. Na pia kuna siku moja wakati nilianza kuwa mkubwa, mwaka wa 1984, sasa ndio nilitahiriwa ile initiation. Na kuna kitu inaingia vijana, ningependa niongeleshe vijana wadogo. Saa zile unatahiriwa, kuna vile mtu anasikia ako na joto kwa mwili, umekula, unaona kama unahusiana na mzazi. Siku moja tukakosana na mama yangu. Na mama yangu akakasirika sana. Maana alitaka kunipiga na mimi ni mkubwa. Sasa mimi nikang'ang'ana na yeye kuondoka, kumbe amekasirika sana. Na mama yangu aliniangalia hivi, nakumbuka hiyo Jumapili asubuhi. Na aliongea maneno ya sio kunitusi, kunilaani. Aliongea laana akasema ninakulaani, akaongea, akaongea. Bishop, nakwambia kuna kitu mpaka leo inanistua. Kwa sababu niligonjeka hapo hapo. Watu wengine wanasema ya kwamba Ugonjwa lazima pengine umwe na mosquito na mambo mengine. Lakini mimi niligonjeka, nikaanza kusikia kichwa imekuwa mzito, nikiinama nasikia kama itafunuka, nikitembea nasikia kama nyama zitamwagika, nilikuwa nikamue ng'ombe nikashindwa na nikaona nitakufa. Na ni maneno tu aliongea, na nikaona kumbe mzazi wakati amekasirika ana mamlaka ambayo inaweza angamiza maisha ya mtu kabisa. Na mimi sasa nikawa sikufikiria amekasirika hivyo. Sikujua kama kulikuwa na ubaya mwingi hivyo, maana ni ule ujinga wa mtu mdogo. Lakini naye mama kumbe ako na hasira. Wakati baba alikuja jioni, naendelea kuongea juu ya uwezo ulio katika baba ambaye anajua Mungu. Akaniita tukakaa na yeye mahali. Akaniita jina yangu akaniambia kulienda namna gani, nikamueleza. Akaniambia wacha nikwambie, mama yako ni aina ya wanawake ambao hukasirika sana. Kwa hivyo ukikaa na yeye unajichunga. Aliniombea tu na bishop, hiyo kitu ikaisha na nikapona. Nilienda tu hospitali siku moja, nikadungwa shindani, kurudi nikapona na nikawa sawa. Leo nikihubiria watu huwa nawaambia kwamba kuna baraka kwa mzazi, lakini pia kuna laana. Ni vizuri kujichunga.
Na ni vizuri vile unaongea hivyo kwa sababu watu wengine hupuuza hiyo. Wanaona kama pengine hii ni matamshi tu ama ni maneno, lakini wakisikia kutoka kwako uliyepitia kitu kama hiyo, inajenga, inainua, inawatahadharisha. Na ni vizuri kuchunga maneno ya mzazi.
Iko na mamlaka kubwa. Sasa kutoka hapo nikasoma nikajua ya kwamba huyu ambaye anaweza ninenea nikiwa si mgonjwa nianze kugonjeka nife, kama naweza mfurahisha nimpendeze, anaweza kuninenea baraka na ije haraka.
Hiyo wisdom.
Na kutoka siku hiyo nikaanza kutengeneza urafiki na mzazi. Ninafanya mambo ya kumfurahisha. Na mara nyingi, maana yuko hai mpaka leo, huwa nasikia anasema nakunenea baraka, na ninaona hiyo mambo katika maisha yangu.
Amen.
Yeah.
Amen. Kwa hivyo baraka huwa zinatafutwa.
Lazima itafutwe.
Lazima usipalilie ili uweze kuzipata.
Ufurahishe.
Yeah. Na hiyo ni kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Asante sana. Sasa ulipoomba uondoke 1991, ulianza kazi gani? Ulielekea wapi?
Okay, asante. Ilikuwa mwaka wa 1991. Nilitoka huko Kitale, nikakuja huku. Wakati nilikuja, nilianza kazi ya kibarua.
Huku Nairobi.
Kibarua Kikuyuni. Kikuyuni. Nienda Kikuyuni. Nilikuwa sijakuja Satellite.
Okay.
Nilikuwa Kikuyuni. Nilikuwa naishi mahali panaitwa Ruthigiti.
Ruthigiti.
Ruthigiti ni maeneo haya si mbali. Ni karibu tu na maeneo ya Satellite. Okay. Sasa nikaanza kwenda kutafuta mijengo. Na mimi hakuna kazi nilikuwa nachagua. Hata leo huwa ninaambia mtu ambaye hauna kitu unaweza fanya, usichague kazi yoyote. Wote ambao tunaona kama waliinuka, walianza chini. Ulianza kibarua ya mashamba, sababu huko kuna mashamba, unaenda unapimiwa sehemu, unachimba, jioni unapata umejaa, mikono imetokatoka, unapata shilingi 60, unaanza tu kusurvive hivyo hivyo. Nikaenda nikashikana na anko zangu walikuwa huko, wakanipeleka kazi ya mijengo. Sasa ulikuwa unachukuliwa mahali kwa site, unafanya kama wiki mbili unafutwa. Sasa hiyo ndio ilikuwa maisha. Baadaye nikakuja nikaingia Dagoretti Market. Sasa hapo nikafanya fanya. Lakini katika
Dagoretti Market kule kunaitwa kwa kichinjio.
Kwa nyama.
Ulifanya kwa nyama.
Nilifanya, Bishop.
Kuna chinja hapo na.
Okay. Hatua ya kwanza yenye nilienda, kuna wale ambao Mungu ameshawabariki kwanza. Wako na pesa. Sasa huwa wanachukua wale ambao wanakuja, akinunua ng'ombe yake, sasa wewe ndio unapewa kazi ya kuisukuma. Uisukume, uitoe kwa boma yenye imenunuliwa, uipeleke, uende uingishe kwa kichinjio, uiangalie ichinjwe, usimamie nyama vizuri, mpaka mwenyewe akija anamwambia ng'ombe yako ndio hii. Sasa vitu zingine zote umeziangalia ziko mahali pazuri. Hapo ndio nilianzia. Ingawa Mungu aliniinua mpaka baadaye nikapata ya kwamba nami nimeanza kuchinja. Lakini nilianzia hapo.
Oh.
Nilianzia hapo.
Wow. Kwa hivyo kuchinja unajua vizuri kabisa.
Najua. Mambo inahusu nyama, nilipitia hapo na nikajua. Yeah.
Wow, that's great. Asante sana.
Yeah.
So umesema ulifanya kazi za ujenzi, alafu sasa ukaingia hizo za kichinjio. Uliendelea hivyo mpaka leo ama namna gani?
Katika maisha yangu kuna kitu ambao nilikuwa ninajua.
ya kwamba kuna mwito wa Mungu katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Na nikifanya hizo biashara zote na hiyo mambo yote, bado nilikuwa nasikia katika moyo wangu nahimizwa sana juu ya kumtafuta Mungu na juu ya kutafuta mwito ambao Mungu ako nayo katika maisha yangu.
Mm. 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 Mm.
Na baba yangu mwenyewe kuna siku moja aliniita.
Mm. Mm.
Akaniambia ningependa nikwambie, na ndugu zangu walikuwa mpaka mama akasema, kwa nini umeambia mtoto hivyo?
Mm. Mm.
Akaniambia, wewe katika maisha yako kama utafaulu, utafaulu kwa sababu ya kukubali mwito, maana hiyo ndio iko kwa maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Hii mambo mengine hata ukiendelea kufanya hautafaulu.
Oh. Mm. Mm.
Sasa aliongea, najua mzazi ana mamlaka.
Mm.
Aliongea ukweli, lakini mama aliona ya kwamba ni kama nimefungiwa mlango nisipate mazuri.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa na mwito wa Mungu katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Pamoja na kufanya hayo mambo yote, ingawa finally niliweka biashara.
Mm.
Acha niende ile swali uliniuliza ili nimalizie na hiyo huduma.
Mm. Mm. Mm.
Nilienda nikaweka biashara hapo Ruthigiti, tukaweka duka.
Mm. Mm.
Duka ilikuwa na wholesale, tunauza unga za kupima, tunauza vitu kama soda na mambo mengine.
Mm. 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 Okay. So hapo Ruthigiti, kwa hivyo ile kazi nayo sasa ulianza kufanya hapo nayo ni ya biashara, ya kuuza duka na nini.
Ni ya biashara.
Okay.
Sasa ningependa niseme ya kwamba unaona kazi ya Dagoretti huisha mapema.
Mm. Mm.
Sasa ile kazi ya Dagoretti ikiisha, unarejea pale.
Mm.
Sasa tukaweka ile biashara pale.
Mm. Mm.
Lakini ningependa niongee juu ya maisha yangu katika Ukristo.
Mm.
Niseme ya kwamba bado katika hiyo biashara nilikuwa nafanya, mimi nilikuwa natafuta Mungu na kuomba.
Mm. Mm.
Nilikuwa natafuta muda wa kwenda kuhubiria watu.
Mm.
Nilikuwa naenda mpaka nyumba kwa nyumba.
Mm.
Ninawaambia vile Mungu anatenda na anaweza.
Mm.
Wakiamini nikiwaombea na nikiwaonesha mambo ya kubatizwa, nawapelekea pasta wangu.
Mm. Mm.
Naambia pasta wangu hao wanataka kubatizwa.
Mm.
Naye anawabatiza.
Mm.
Saa zingine naenda naongea nao, wengine wajui mambo ya Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Tukiomba wanajazwa.
Mm.
Wakitaka kuingia kwa kanisa nawaonesha kanisa, nawaonesha mchungaji.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio ilikuwa maisha ambayo nilikuwa nayo.
Mm.
Sasa niseme ya kwamba kuna vile kulienda kukawa na uzito mwingi sana.
Mm.
Sijui kama ni Mungu ambaye alikuwa anataka niachane na hizi kazi na niachane na hii biashara.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuja wezi.
Mm. Aya.
Wezi wakaingia kwa ile duka yangu.
Eh.
Na sasa tulikuwa tulali kwa duka, tunalala nyumbani, duka tumekodesha mahali.
Mm.
Walipokuja usiku, hata hawakuvunja, walifungua na ile nafikiri inaitwa master key.
Mm. Mm.
Walifanya mambo mpaka leo ukiangalia unaogopa.
Mm.
Maana alikuja anachukua ile unga tulikuwa tukiuza ya kupima, anachukua chakula ya kuku, ziko aina nyingi, ziko growers, ziko hiyo maize jam, iko yote anachanganya, anamwaga chini.
Ah.
Anachukua soda kwa kreti, zingine anamwaga, anachomelea chupa pale. Yaani alifanya mambo mpaka wewe mwenyewe ukiangalia unaona hapa huyu anafanya hivi si rafiki.
Mm. Mm.
Na mimi nikiwa nyumbani nilikuwa nasikia, niliota nikaona natafutwa kila mahali, lakini yule ananitafuta hanioni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo biashara, kitu ya kwanza tulipoenda na mke wangu, nimeoa, niko na mke, niko na watoto watatu.
Mm. Mm. Mm.
Tulipoenda na mke wangu, tuliangalia ile biashara, mke wangu akaniambia mimi hii biashara sitafanya tena.
Mm. Mm.
Nikamuuliza situpigwe picha tuwe tukikumbuka, akaniambia hata picha aina hii mimi siitaki. So kitu ya kwanza hiyo biashara tukaachana nayo.
Eh. Mm.
Sijui niendelee kukupatia hiyo maneno.
Eh.
Okay, naye mke wangu nilioa 1998.
Mm.
Mungu akanipa mke anaitwa Jane Njeri na tunafanya naye huduma leo.
Mm. Mm. Mm.
Na yeye alisoma kule Nairobi Hospital, akasomea mahali pale na akapata kazi mahali pale.
Mm. Mm. Mm.
So tukaamua tutoke kule hiyo maeneo ya Ruthigiti tuje maeneo ya Satellite kwa sababu ya hali yake ya kwenda kazi na kurudi.
Mm. Mm. Mm.
Mungu akatupatia mahali na tukakuja tukakaa mahali pale.
Mm. Mm. Kwa hivyo sasa mmetoka Ruthigiti, mmekuja Riruta Satellite.
Tuko Satellite.
Wow, asante sana mtazamaji wetu. Hii ni Ushuhuda Unajenga. Tutaendelea kupata kutoka kwa mtumishi wa Bwana ushuhuda wa vile maisha yake imekuwa, kule amepitia, na vile kila mmoja wetu, hata wewe mtazamaji, una hadithi, una historia ya kule umetoka na kule umepitia. Tunaenda likizo dogo, alafu tunarejea. Ukae pale usibanduke, tunarejea baada ya muda mfupi. Mungu akubariki.
Humble Beginnings, My Story, My Testimony.